And gentlemen, this is Yahorm Media Entertainment.
Kwanza nawavunjia vidole, ishara ya kuwapa kongole na sifa tele wale wazee wa kale, yani wazembwe na wazembwele, kwani hawakukosea waliposema lambwalo lipo, kama halipo linjiani laja. Chambilecho wahenga, mambo ni kangaja, huenda yakaja. Nami leo sina nia ya kuwagilibu, bali kulitangaza janga linalotusibu. Kila mahali tukienda, mazungumzo ni korona, korona, huku walioambukizwa wamebaki wakisonona. Nao matabibu, mbali na kututibu, wanajiuliza maswali yaso majibu. Eti janga hili limeingiaje hapa Kenya? Ni upande gani wa nchi limeanza kupenya? Hivi haya yote ni majaribu ama ni Mwenyezi Mungu anatuadhibu? Kwani hamjui mgeni kumpokea kumbe ni kujitongea? Waswahili hawakukosea maneno haya walipoongea. Wageni tuliwaruhusu kuingia humu nchini, ndiposa wakatuletea viini. Na tusipofanya juu chini, lazima tutaangamia asilimia. Lazima, lazima tutaangamia.
Koro, corona, mama corona, corona. Koro, corona, mama corona, corona. Ndilo janga la taifa, lataka kutumaliza. Ndilo janga la taifa, lataka kutumaliza. Ewe Mola, tuhurumie, waja wako twangamia. Ewe Mola, tuhurumie, waja wako twangamia.
Watafiti wakigundua jambo, wanatutahadharisha angalau, lakini mazumbukuku walio na akili ndefu mara nyingi wanadharau. Ukiwaambia prevention is better than cure, wajinga watakuuliza, "Are you sure?" Ona sasa, biwi la simanzi limetanda, idadi ya walioambukizwa daily inazidi kupanda. Watu wengi waliopendana kama pete na chanda, tayari tumeshawavisha sanda. Janga hili halichagui, halibagui, aliyeambukizwa humjui. Haijalishi we ni mwema, we ni mui. Virusi hivi vinashika watu wa kila nui, si walafi, si wasafi, si masharobaro, si mabarobaro, si waheshimiwa, si wezi wa miwa. Kama kisu, korona lazima iwachinje. Matajiri waliozoea kutibiwa nchi za nje, sababu dunia nzima korona imeenea, hakuna kwenye watakimbilia waweze ponea. Kilichobaki ni kumwomba Mungu aturehemu, maana janga limevamia kila sehemu. Ee Mwenyezi Mungu, turehemu, turehemu kabla hatujawa marehemu.
Koro, corona, mama corona, corona. Koro, corona, mama corona, corona. Ndilo janga la taifa, lataka kutumaliza. Ndilo janga la taifa, lataka kutumaliza. Ewe Mola, tuhurumie, waja wako twangamia. Ewe Mola, tuhurumie, waja wako twangamia.
Kila siku ni tetesi na visasi. Polisi wanatumia nguvu kupita kiasi. Wanapotekeleza amri kutoka juu, wanatupiga na kutuvunja miguu. Halafu watetezi wa haki za binadamu wametulia.
Tukienda kushtaki wanatuambia,
"Hiyo maneno tutaangalia, hapana leta nini hapa."
Mwishowe, stori inaishia chini ya maji. Kesi haitofika kwa jaji. Inaniuma sana mimi kijana, inaniuma sana. Ndio maana nimeamua kuachana, lakini sitaongea sana, wadaku watanukuu. Itabidi niheshimu tu amri kutoka juu. Hata hivyo, serikali imeweka mikakati kuhakikisha kwamba virusi hivi havitupati. For instance, kukeep physical and social distance, kuepuka vikao, kila mtu kutulia kwao, kuosha mikono, kutofanya ngono, kuvaa barakoa ili tunapokohoa ama kupiga chafya tusidhurike kiafya. Jamani Wakenya, tuheshimu kauli ya Rais na Mutahi Kagwe. Tubaki nyumbani tule sima na maharagwe. Kama vipi, ni kauli ya Ngome ya Mwambao, ukipenda mcheza kwao,
na Lavey Pesh.
Pamoja tuangamize korona.